Mpenzi wangu la Azizi nyongo mkaliaini.
Hi baby.
Ah, mambo.
Poa, nimekumisi.
Umenimisi au umeimisi? Kuwa specific.
Mimi nimekumisi vyote.
Umemisi vyote. Niambie mpenzi.
Sasa fanya basi uje nyumbani.
Nyumbani hapa hapa Chamazi hapa.
Bwana Zanzibar.
Zanzibar sasa hivi boti ya mwisho ishaondoka mpenzi.
Ufanye haraka, niko mwenyewe, wameondoka.
Eh?
Wameondoka.
Waone kwamba upo peke yako.
Ndio.
Zanzibar hii.
Ndio, basi fanya hivyo.
Aisee, mimi naomba niongee na mabinti wa taifa hili. Gen Z. Wewe Anita nisikilize kwa makini. Ukiwa msichana, usichana unaendana na ustaarabu. Lazima uwe mstaarabu kwenye kila kitu unachokifanya. Kupiga mswaki. Mtoto wa kike unatakiwa upige mswaki kama hivi. Hata unavyotema. Safi. Sio kocho kocho. Unapiga ya nini? Pwa. Mtu yupo chumba cha tatu huko anasikia unapiga nini shida? Wewe nani? Editor. Kuwa mstaarabu, piga mswaki vizuri. Hata mtoto wa kike unatakiwa uangalie movie kama za Kikorea, Za Filipino zile Angelo Naina, sijui Romeo and Juliet movie unaangalia unasema oh, oh. Wewe unaangalia Solo. Unaangalia No Retreat No Surrender. Commando Kipenzi, Dawe na Alex mtoto wa kike. Apocalypto, wakukatana katana vichwa mtoto wa kike shida nini? Wewe nani? Nani? Lucy, shida nini? Alafu ukiwa mtoto wa kike, Ukienda kusuka, suka style ambazo zina majina ya Kiingereza. Crotching, knotless. Wewe unasuka Kilimanjaro. Yaani wewe upo Singida afu unasuka Kilimanjaro. Unashangaa lafudhi tu inabadilika. Aisee babangu nini? Suka vitu vinaeleweka. Unasuka yebo yebo. Yaani chini una yebo yebo juu yebo yebo kama sandwich. Shida nini? Wewe nani? Shaibu la kiume. Shida nini? Alafu hata sauti jitahidi hata kama sio yako igiza irembeshe. Amna bwana, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Safi. Unaongea kama mama Kilikuu yule. Maji yamerudi, mtoto wa kike na feli. Alafu wewe kaka unayedate na mtoto ambaye anajitahidi kuwa mstaarabu maskini. Muonge. Wanapambana hawa dada zetu. Onga mpe hela, jenga gorofa mpe. Afu ilo gorofa usijenge hivi hivi. Nje piga white skim wall putty. Kabla ya tia rangi pale. Lipendeze, unakinga na nani fungus manini. Alafu pia ndani kwenye partition pass nini tia Magic Gypsum board kutoka Magic Builders. Hey, ipendeze, ikae iwe na uimara. Mtoto kahangaika kwa vizuri. Nafeli wapi nani? Abdalla. Sikiliza, amacha, sikia. Swimming, kuogelea kunahitaji uwe na buoyancy. Buoyancy. Elea elea.
Yaani niwe kama boya.
Wewe ushakuwa boya tayari, yani unahitaji ile buoyancy, kuelea kama umeundwa, sio unajiendea endea. Wewe unaishi wapi kwani?
Maji matitu.
Maji matitu. Sasa unakaa maji matitu unashindwa kuelewa kwenye maji vizuri, sio maji maji hayo hayo kama mavita. Rudi tena, rudi tena. Usibane pua, we ni bongo flava. Ingia mazima. Mikono yote iwe free fall. Pisa nikuonyesha. Pisa.
Kocha! Kocha! Kocha!
It's
My friend about it when I see you. Come along.
Yangu iko.
Unajua hii hapa.
Kocha. Nani kocha? Mimi sio kocha. Mimi sasa hivi ni papi. Ukocha sijafikia.
Kwamba
Si ndio papi kocha au nakuchanganya? Ningekufa kule.
kule sio kwa kwenda, huku sio kwa kwenda.
Oh, tunahitaji mafunzo. Training.
Tunajifunza wapi sisi?
DSTV wanaonyesha Olympics. Kuna watu wanaogelea ma swimming pool. Yaani hiyo Olympic uangalie sehemu yoyote zaidi ya DSTV hapa Tanzania hapa. Na Tanzania tumepeleka watu 7 kwenye athletics, mariadha, judo na swimming. Sasa wale wa swimming ndio kuangalia sisi. Kwa sababu mpaka uende Olympic lazima ujue nani wa kuangalia wale DSTV pekee.
Kuogelea.
Wengine hawaonyeshi. Olympics hizo zimeanza tarehe 26 mwezi wa 7 huu Ijumaa, zinaisha tarehe 11 mwezi wa 8. Tujifunze.
Ndio kuoga.
Sawa? Kofia yangu
Kofia hiyo.
hatari hapa, patani huu hapa.
Sio kwa kwenda. Mbona
Boxer. Hakuna mabinti mademu waliokuwa wananikera kwa sababu walikuwa wanaringa shuleni kama wale mademu ambao walikuwa wanafanya usafi ofisi ya mwalimu mkuu. Aisee, walikuwa wanaringa wale. Kwanza mwalimu mkuu alikuwa amuiti mwalimu mkuu. Utasikia mama, chai yako tayari. Hatari sana. Mnakuta mwalimu kaja darasani, hamjafanya usafi darasa zima. Toka nje. Vyenyewe vinasimama. Mwalimu, sisi tunafanya usafi ofisi ya mwalimu mkuu. Nyewe kaeni pembeni. Hawajawahi kuchelewa shuleni. Kila siku wanawahi namba. Hata ukiweka herufi ataiwahi tu. Washazoea. Chenzi kabisa. Vilikuwa visafi. Visafi kupindukia. Sketi inaanza kuvaliwa hapa kwenye kifua hapa. Sketi inawalinda yote. Sasa hivi amekuwa mkubwa, hata linda moja hana maskini. Au tumefika mbali sana, mnaniambia? Usije ukajichanganya ukamtongoza huyo binti. Unamtongoza Amina, taarifa zinafika staff ndani ya sekunde 5 tu. Utasikia Shaibu unaitwa ofisini. Unafika kule unakula fimbo 50, unang'oa visiki 73,940. Unamtongoza Facebook na mwalimu mkuu. Wewe nani? Shaibu. Alafu vipi binti hesabu havijuagi maskini. Akifaulu sana 3 2 1 0. Mpe stadi za kazi. 98 100. Mambo ya ukindu na ukili sijui kufuma nini. Ndio maana sasa hivi wanafumania watu, sio washazoea kufuma fuma. Eti sasa chuoni vimeenda kusoma librarian. Maskini mkutubi. Sasa alikuwa ananyamazisha watu darasani wasipige kelele, akanyamazisha watu library huko. Kama sio hapo ana bachelor ya Kiswahili. Mwaka wa 4 anatafuta kazi ya part. Sasa kazi ya nini wakati Kiswahili unakitumia kila siku unakiongea? Mwaka wa 4. Sasa kwa nini uhangaike kuajiriwa wakati unaweza kupata skills ambazo utajiajiri mwenyewe? Ndio maana sisi kama Learn with Leonardo tunakuletea skills kama hizo kirahisi kabisa. Unajifunza AI, akili mnemba, unajifunza programming, mambo ya coding hayo, unajifunza digital marketing, unajifunza corporate leadership na business. Wewe nani? Amina Kadala, shida nini? Unahangaika kutafuta kazi, jiajiri mwenyewe kwa bei chini kabisa, 40,000 kwa mwezi, unajifunza skills zote vizuri. Njoo bwana Learn with Leonardo bwana. Eti nani? Shakira. Comment learn. Hii video sio umeona hii video hii, nenda chini pale comment learn. Utapata reply pale itakuelekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Unaanza kujifunza. Njoo wewe na mwanao, taifa la kesho. Learn with Leonardo ndugu yangu.